Mheshimiwa Dr. Faustin Kiwelu, Jaji wa Mahakama ya Rufani, Mheshimiwa Jaji Kiongozi Mstaafu Siyani, Mheshimiwa Masabo, Jaji Mfawidhi Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dodoma, Mheshimiwa Jaji Maruma, Jaji Mfawidhi wa kile kituo cha usuluhishi wa migogoro cha Mahakama Kuu ya Tanzania, na Mheshimiwa Jaji Kagomba, Jaji wa Mahakama Kuu Masjala Kuu, Mheshimiwa Msajili Mkuu, Mheshimiwa Msajili wa Mahakama ya Rufani, Mheshimiwa Msajili wa Mahakama Kuu, Manaibu Wasajili, Mheshimiwa mahakimu wakazi mliopo, mabibi na mabwana. Tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema na fadhili zake za kutosha kiasi kwamba hata leo tunaweza tukakaa tukazungumza, lakini na wengine tu kuendelea na majukumu yetu ikiwa ni pamoja na ninyi mlioko kwenye mafunzo. Hiki kiapo nilichokula, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua kiapo au viapo, na kuna viongozi wanatajwa moja kwa moja kwenye ile katiba kwamba wao kabla ya kuanza kutekeleza majukumu yao watalazimika kula kiapo, na mmoja wanaotajwa katika hiyo katiba ni majaji. Na kwa sababu hiyo pia kuna sheria inayoitwa sheria ya viapo, kwa lugha ile ya Kiingereza the Official Oaths Act. Ni sura 266 ya sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na katika moja ya maneno yaliyoko kwenye contents ya maneno ya hiki kiapo inasema hivi: kiapo hiki kinachoenda kuwasomea ambacho tumeona mahakimu wanasoma kinawahusu majaji, kinawahusu na mahakimu, au kwa lugha nyingine judicial officers. Lakini kiapo hiki pia ndicho ambacho jaji mkuu anaapa. Tuliokwisha kula kiapo hapa, wawe sisi majaji au ninyi mahakimu, maneno haya tunayafahamu. Wasiwasi wangu ni kwamba kama tunayatilia maanani. Sasa nikushukuru Mheshimiwa Jaji Kiongozi kwa kukumbusha uadilifu unaohimizwa hapo unaanzia kwenye kiapo. Juzi nilipoongea na wenzenu niliwaambia tusimchukulie Mungu poa. Mungu mwenyewe anatamka, anatuelekeza kwamba jina lake lisitamkwe bure. You cannot invoke his name recklessly. Unapo kwenye hiki kiapo mlipokuwa mnamaliza, nimeona hawa wawili, Mheshimiwa Tupa na mwenzake, wanasema ewe Mungu, ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Kwa hiyo uadilifu wenu unaanzia hapo kwenye kiapo kile, na kwa kawaida kiapo kina sanctions, na sisi hapa tuna sanctions mbili, adhabu. Moja, ukikiuka hicho kiapo unaweza kushtakiwa kwa kosa la jinai ukawajibishwa, lakini cha pili unawajibishwa na Mwenyezi Mungu ambaye umeapa kwake na unayemuomba akusaidie. Sasa yeye ana namna nyingi ya kuwajibisha. Anaweza akakusubiri wakati umeisha kufa, kama hukutubu akakuadhibisha huko, lakini mara nyingi huwa anaona wala rushwa na wanaokiuka maadili yale anawaadhibisha hapa hapa duniani, halafu watambue wajibu wao, wamrudie Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hiki hatuwezi kuwa tunasema tu Mwenyezi Mungu nisaidie, alafu hutaki kusaidiwa na Mwenyezi Mungu ambaye tayari ameshakupa maelekezo yake namna unavyopaswa kubehave, Unavyopaswa kutekeleza wajibu wako. Na kwenye hiki kiapo ninakirejea nikikisoma kwenye hii sheria ya viapo, the Official Oaths Act, mimi naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi unahitaji hapo ya uhakimu, na nitaifanya kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa sheria na kwa kufuata mila, desturi na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila hofu, upendeleo, huba wala chuki. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Haya maneno myaishi, myazingatie siku zote za maisha yenu. Wewe ufikiri kwamba naomba hii kazi ya uhakimu ni kazi ya kwenda kuvaa tu suti na watu wanakuadimia huko mitaani, ukipita kila sehemu unaitwa shikamoo mheshimiwa, kila sehemu unatajwa mheshimiwa, mheshimiwa. Sivyo hivyo, inakuja na wajibu. Tumepewa jukumu kubwa katika hali ya kawaida, kila anayekuwa na madaraka heshimika, kila anayepaswa kuheshimika, kila anayepaswa kuheshimika anapaswa atambue kwamba ana wajibu mkubwa ili kumaintain hiyo heshima, kuidumisha hiyo heshima. Sasa kuna maneno hapa ambayo tumekuwa mara nyingi hatuyazingatii kwa kufuata sheria za watu wengine na tamaduni za watu wengine, na haya maneno ndio leo nataka niwashirikishe. Ndio maana nimewaita na ninyi ambao mlishakula kiapo. Anasema, ninarudia, mimi naapa kwamba nitatumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi ya na nitafanya haki kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa sheria na kwa kufuata mila, desturi na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila hofu, upendeleo, huba wala chuki. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Ninachotaka kusema hapa ni katiba. Katiba imetambua hizi mila na desturi za Tanzania, inatambua viapo. Katiba inatambua kiapo, hilo la kwanza. Na katika hiki kiapo sasa tunachotakiwa kufuata sisi pia, pamoja na katiba hiyo inayotambua kiapo na mambo mengine, ni kufuata mila, desturi. Hivi vitu viwili nataka kuviangalia. Sheria sawa, na ndio maana tuna mahakama hapa zinatambua hizi mila na desturi, zinatambuliwa hata katika sheria zetu. Na mahakama ya mwanzo, moja ya majukumu yenu mnapokuwa mnatekeleza majukumu yenu katika mashauri yale yasiyokuwa ya jinai ni pamoja na kuzingatia hizo mila na desturi na sheria za Kiislamu. Na ndio maana juzi nikazungumza kwenye mkutano mmoja kwamba sisi viongozi sio lazima uende kufanya kazi kule ulikozaliwa wewe. Kama ninyi hapa mtaenda kufanya kazi, wengine mijini, wengine vijijini, na sehemu kubwa ni vijijini. Lazima mjitahidi mzitambue hizi mila na desturi za watu wa pale. Na dini ya Kiislamu, hamtakuwa Waislamu, lakini mjue, kwa sababu moja ya majukumu yenu ninyi mnapaswa msikilize hizo kesi ambazo pia ni za sheria za Kiislamu, lakini ninyi mtakuwa Waislamu. Na ndio maana tukaweka utaratibu kwamba katika mahakama hizo mtalazimika kukaa na kushughulika masuala yale, migogoro iliyoko mbele yenu, sio ya jinai. Kama ni masuala ya kimila au Kiislamu, mnapaswa mkae na wale wazee wa shauri, wale court assessors, mkae nao. Na mimi nikiwakuta hamkukaa nao, alafu hiyo kesi mkaiamua vibaya, tutaelewana. Kwa sababu mmejifanya ninyi mnajua mila na desturi za watu wale pale, na hili ni sharti la sheria. Na sheria ya sasa, zamani ilikuwa ni kwamba ilikuwa ni lazima ukae nao, lakini Lakini sasa kinachosema itakuwa kwenye hayo mashauri pale utakapoona inafaa. Sasa uone haifai, alafu ndio amue vibaya, tutaelewana. Sasa umejifanya wewe unafahamu mila na desturi za hawa watu. Na Mheshimiwa Jaji Kihwelo, mkuu wa chuo hiki cha Taasisi ya Mafunzo ya Uongozi wa Mahakama, ni kuombe au na kushauri, anzeni kutengeneza mcompile hizi sheria, hizi mila tuzijue. Hamwezi kitu ni sharti la kikatiba tumeweka kwenye sheria alafu mila zenyewe hatuzijui. Ndio maana tunaanza kuhukumu kesi kana kwamba kama unavaa suruali vile kama unahukumu kama unahusu kesi za wavaa suruali wenzako. Lazima mzicompile hizi kesi tuzijue, hizo mila tuzijue. Mbona wakoloni walicompile angalau hata kwa uchache walicompile. Leo hivi tuna wasomi 400 sijui ngapi, nasema tuna wasomi wengi, lakini kwa nini tunashindwa kucompile vitu vya maana sana? Alafu kila siku tunakula viapo hapa, hasa sisi majaji na mahakimu, judicial officers na viongozi wengine serikalini tunaokula viapo mila kwa kufuata mila na desturi, alafu tunataka kufuata mila na desturi za Tanzania, za Jamhuri ya Muungano. Tunataka kufuata mila na desturi za wazungu na watu wengine ambao hata watusaidii katika taifa hili. Ukimwona hapa mtu mwingine ni Mwafrika kama mimi anajifanya mzungu, hata kwa kutembea, hata kwa kucheka. Watu wengine wanazungumza, wanafanya hivi, wanafanya hivi. Tuna sheria hapa inaitwa the Islamic Law Statement Act. The Islamic Law Statement Act ya mwaka 1964 ilitungwa wakati wa Mwalimu. Hii sheria inatuwezesha kuzitambua zile sheria. Kuna jopo la wasomi wanazuoni wa dini ya Kiislamu, wakishakaa katika madhehebu yao tofauti tofauti, wanakubaliana hii ndio sheria inaenda kutumika hapo kwenye masuala ya wakfu, masuala ya ndoa, masuala ya talaka, masuala ya mirathi. It is there. Leo Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na lilipotunga hizi sheria ikasema kwenye primary courts huko mtatumia hizo sheria za kimila na kadhalika za Kiislamu, nendeni mzitumie. Zamani sheria ilivyokuwa ilikuwa ni kwamba kila mkikaa, iwe kesi ya jinai na kila kesi lazima mkae na wale washauri wa mahakama, wale wazee. Tulifanya mabadiliko. Sasa hivi sivyo, ila mtakaa nao kwenye mashauri haya machache yanayohusiana na masuala ya kimila, customary law. Wewe unaijua mila na desturi za kule. Yaani mimi nimetoka chuoni, mara ya mwisho niliposoma ilikuwa ni 1995. Nimetoka chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini nilichofundishwa na ambacho hata mimi bado nakiamini ni kwamba pale chuoni hatufundishwi sheria, ila tunafundishwa namna na mahala pa kupata sheria. Hawa ndio where to find the law. Na ndio maana kuna somo linaitwa legal research. Na mahala hapo unapoweza kupata hizo sheria, sources of law, si ndio? Kwa hiyo utakuta hizi statutes, utakuta katiba, utakuta na customs, basi utakuta kama regional laws, international law, kama hata ambazo zenyewe zinatokana na customs, the usage and so forth, na conventions zinazotungwa na taasisi mbalimbali zikiwemo na Umoja wa Mataifa na hizi taasisi nyingine za kikanda kama Umoja wa Afrika, AU, kuna sheria nyingi zimetungwa pale. Sasa hizi customs ni moja ya source ya sheria, lakini ni sheria zenyewe ndio tuna customary law. Tunasoma hata international law, international investment law na vitu vingine tunajua, na hata hiyo international law ilivyo evolve ilitokana na customs na usage kwenye maritime and so forth and so forth. Leo sisi tunakula kiapo kwamba utafata kwa kufuata mila, desturi na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, halafu hatutaki kuzijua hata hizo mila na desturi zenyewe.
Tukihimizwa na wale wazee wetu tunaonekana kana kwamba sisi tumepitwa na wakati. Unless hiki kiapo hamtaki, la sivyo tutakubaliana leo kwamba sisi hatutaki kufuata hizo mila na desturi, tunataka kufuata mila na desturi tulizowakubali. Tutawaambia turudisheni watu wetu. Kwa sasa wakati ambapo sio lazima kukaa na kila mzee wa baraza au mshauri wa mahakama wale kote sasa wakati huo. Itabidi kwenye hizi kesi ambazo mnaenda ku apply customary law au Islamic law, mkae na hao watu wa washauri, wanajua, na mnakwenda kule msifanye nini mheshimiwa, mkaacha eti kujua hata mila na desturi za watu wa pale. Ni sharti hili la kisheria, ni sharti la kikatiba, msiseme kwamba ni ya kwangu mimi nimebuni. Na sasa kati yenu hapa nimeambiwa kuna watu wanapenda Kiingereza sana, walikuwa hawaelewi kwenye kile kiapo. Ninawasomea. I do swear that I will well and truly serve the United Republic of Tanzania in the office of, and that I will do justice in accordance with the Constitution of the United Republic of Tanzania, as by law established, and in accordance with the laws and the custom of the United Republic, without fear or favor, affection or ill will, so help me God. I'm gonna take this advice of mine serious. Hizi mila zipo na ni lazima tuzifahamu. Sisi wengine ni viongozi wa kitaifa, tunapaswa tujue kwa mfano hivi mila za Wasukuma kwenye jambo fulani hili ni zipi, ili nikienda kule nisiwaofende. Mila za Wangoni kwenye jambo hili ni zipi? Mila Wazaramo kwenye jambo hili, hata mila za Wahaya na Waha kwenye jambo hili ni zipi? Kwa hiyo Mheshimiwa Jaji Kihwelo, nakuomba hata hizi sheria za Islamic law ambazo zimeshakuwa compiled labda na kutambuliwa na kuwa compiled, nadhani tuzifanyie machapisho kwa sababu tunazitumia. Na haya madhehebu ya dini ni ya muhimu sana, wanatusaidia kwenye malezi ya watu na jamii. Hatuwezi kuwa tunasema utatumia Islamic law. Vijana hao wanaovaa suruali zinazobadilisha matakwa hawa wanazijua. Lazima wazijue tu, na ni wajibu wa hiki chuo chenu kitusaidie. Tuna wasomi wengi hapa, wengine ninao hapa, wanaweza kusaidia wakatutengenezea, tukazicompile, zikatusaidia kutumia, zikatumika. Sasa kwa sababu ya kutambua mila na desturi hizi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna umuhimu kwa kweli, kuna umuhimu mkubwa. Hata hawa wanaosimamia hizi mila na desturi ambao kwa asili ni viongozi wetu wa asili, wale wanaitwa machifu, it is high time right now kwamba hawa watu nao jukumu lao litambuliwe na wao watambuliwe kwenye sheria. Na rais alipata, wakati mimi nilikuwepo pia katika tukio moja pale Ikulu, alikuwa ametembelewa na machifu wenzake na wakaomba kwamba watambuliwe kwenye sheria, watungiwe sheria mahususi ya kuwatambua. Na rais alichoelekeza pale ni kwamba kutunga sheria mpya itachukua mkakati, mchakato mrefu sana. Tuangalie sheria zilizopo, tunaweza kufanya amendment kwenye sheria zilizopo, na in particular sheria za local government authorities.
Wakawa hawa jamaa na jukumu la kufanya. Na mimi ninashauri, nikikubaliana na hiyo position ya Mheshimiwa Rais, tumechelewa sana. Hawa jamaa hatuwezi kuwa viapo vyetu ni kutambua hivi, alafu watu wanaosimamia hivyo viapo kwenye huko hatuwatambui. Tuwatambue tu. Sababu za kuwaondoa wale machifu sasa, wakati ule zilikuwa mbali, lakini sasa tumeshafikia hatua hatuwezi tena. Tumeshajenga umoja wa kitaifa, tunayo lugha moja inayotuunganisha ya Kiswahili, ambayo ninyi nasikia hamtaki kuisema. Sasa nikute huko hamuitumii kwenye hukumu zenu, muandike mnachanganya Kiswahili na Kiingereza, tutaelewana. Nani anakuambia kwamba Kiingereza au Kiingereza kinaongeza akili? Ni lugha tu ya mawasiliano kama tunavyotumia lugha nyingine. Kwa hiyo hawa ni vyema tukarekebisha tu hata ile sheria ile ya the Local Government Authority itatusaidia. Hii ni Cap 287 inaitwa the Local Government District Authorities Act Cap 287. Hawa jamaa wakawa na jukumu, kwa sababu hata wakati ule walikuwa wanasema kwenye hicho kitu kilichoitwa native authorities, na hizi mahakama za mwanzo zilikuwa chini hizo native authorities zikihudumia wenyeji, na ndio maana mpaka sasa unaona zinaitwa local wa mahala pale pale, ndio maana yake. Tatizo lenu ninyi mkisikia local mnaona mshamba, yaani sijui mmetengenezwa wapi hivyo, mna wao hapo au nini? That is it. Mahala pale pale, na walikuwa na role kubwa sana. Kwa hiyo mapendekezo yangu na ushauri wangu kwa serikali ni kwamba tuamini hizo sheria ya local government authority, ili hawa jamaa wawe na jukumu la kufanya, kwa sababu hata mamlaka tu yenyewe ya hizo local government authority kwenye kifungu cha 146 kifungu kidogo cha pili b kinasema hivi. Nitaanza na kifungu cha 146 kifungu kidogo cha kwanza. Hii ibara 146 ibara ndogo ya kwanza. Madhumuni ya kuwapo serikali ya mitaa ni kupeleka madaraka kwa wananchi, na vyombo vya serikali za mitaa vitakuwa na haki na mamlaka ya kushiriki kuwashirikisha wananchi katika mipango na shughuli za utekelezaji wa maendeleo katika sehemu zao na nchini kote kwa ujumla. Ibara ndogo ya pili, bila kuathiri maelezo ya jumla yaliyomo katika ibara ndogo ya kwanza ya ibara hii, kila chombo cha serikali za mitaa kwa kuzingatia masharti ya sheria iliyokianzisha kitahusika na shughuli zifuatazo: A. Kutekeleza kazi za serikali za mitaa katika eneo lake. B. Kuhakikisha utekelezaji wa sheria na ulinzi wa wananchi. C. Kuimarisha demokrasia katika eneo lake na kuitumia demokrasia kuharakisha maendeleo ya nchi. Lakini la msingi sana kwa muktadha wa tukio hili la leo ni hiyo B, kuhakikisha utekelezaji wa sheria na ulinzi wa wananchi, hizo local government authority. Na ndio maana ninyi mnalazimika hata kutambua, mzijue mila na desturi za watu hao local wanaoishi eneo hilo mnapotekeleza majukumu yenu. Hilo la kwanza. Na hawa machifu kama watatungiwa sheria kuwatambua, wajibu wao pamoja na mengineo itakuwa ni yale yaliyoelezwa kwenye ibara ya 19 ibara ndogo ya 3 na ibara ya 30 ibara ndogo ya 2 a, na mimi nitataja. Wajibu wao itakuwa ni kuhimiza haya mambo, kuhimiza usalama wa jamii, maadili ya jamii, amani katika jamii na umoja wa kitaifa. Katika kutekeleza hao ni pamoja, watakuwa na jihusisha kwa mfano hata Utatuzi wa migogoro kama ya ardhi, umiliki wa ardhi, wale wanajua. Lakini kwa wale watakaoenda kule haitakuwa mandatory. Masuala ya ndoa, migogoro ya ndoa ile watu wanataka kuachana na watu fulani pale hawatunzi vizuri familia zao, wanawatelekeza, vitu vya aina hiyo. Ulinzi wa mazingira, wanajua vyanzo wao jamaa. Kwanza ibada zilikuwa zinafanyika hata kwenye misitu, hata like now. Ibada zile zilikuwa zinafanyika kwenye misitu, si ndio? Wale jamaa walikuwa wanajua hata utunzaji wa mazingira, ile misitu inatunzwa. Na machifu hawa wanafanya vizuri sana katika utatuzi wa migogoro. Hatuwezi kuwa na kitu kinaitwa alternative dispute resolution and then sisi tukaacha kuona kwamba hawa machifu wanaweza kutusaidia. Kimsingi, tuna mheshimiwa Jaji Zao Maruma, wale machifu wamekuwa wanafanya vizuri zaidi na sisi tumekuwa tunawatambua katika utatuzi wa migogoro. Kwa mfano, Chifu Kingalu wa Morogoro. Sasa ninyi msiseme kwa nini mimi na mimi ni Chief Justice nawapigia nini machifu wenzangu. Lakini mimi pia nimewahi kuwa general, sio general wa jeshi. Sasa hawa jamaa wanafanya vizuri, kwa nini tusiwasifu? Wanaweza wakacommand respect ya ile jamii wanayoongoza, wanaoheshimu. Kwa nini tuheshimu wafalme wa mataifa mengine tuache kuwaheshimu viongozi wetu wa hapa? Kwa hiyo wanaweza kufanya vizuri. Kulikuwa na chifu mmoja kule nadhani anatoka Lindi, naye alifanya vizuri sana. Kule kwenye eneo mahakama ile ya mwanzo siku hizi hata haina kazi. How can you afford to ignore this very important leaders in your society? Alafu hizi mila mimi naonaga wengine unaenda makanisani, wengine hata msikitini, ni lini mliacha hizo mila za kiasili? Tunajifanya tu hapa. Tunajifanya tu hizo mila bado zinatutawala. Kwa sababu hata hizi dini tulizoletewa zimekuwa contradictory. Yani it has become paradoxical in themselves. Wao ndio walikuwa wanatuambia mtu ataoana mwanamume na mwanamke, siku hizi wanasema tuane sisi wanaume kwa wanaume. Endeni, tunaenda na sisi tunakubali. Ukimuuliza eti haki za binadamu. Alafu wewe unapigwa marufuku ndoa za mitaa, alafu wao wanakuambia uoane na mwanaume mwanaume mwenzako. Endeni na wao wanafikiria kama ni jambo la maana. Alafu akawa anazungumza kule nao na ndio unafanya hivi. Yaani akili sijui za wapi. Hiyo polygamy, najua lazima hizo sheria zifuatwe. Kama polygamy ingekuwa ni nani? Kwa nini kuna vitu vingi wanaita nyumba ndogo, sijui mpango wa kando na so forth? Na watoto wengine leo sasa wanazaliwa nje ya ndoa, lakini bahati nzuri sheria zinawatambua, the law of the child. Tusiendekeze vitu vingine hivi ambavyo haviwezi kutusaidia. Sisi tuna akili, sisi binadamu. Mkiendekeza haya, lazima tufuate sisi kitu kipi ni bora kwa maslahi ya taifa letu na sisi wenyewe. Sasa katiba yenyewe kwenye ibara 107 capital A kwanza inasema mahakama ndio yenye mamlaka yenye kauli ya mwisho kwenye masuala ya utoaji haki, lakini pia kuna mwongozo tumewekewa, na mwongozo mwingine unazungumza kwenye ibara ndogo ya pili pale juu, kukuza na kuendeleza usuluhishi baina ya watu wanaohusika kwenye migogoro. Ndio maana tunasema katika kukabiliana na tatizo la migogoro hii, mnaitwa kwenu mnaipenda kuita alternative dispute resolution. Kwa nini hawa jamaa wasipate kazi pia ya kutusaidia? Na kwa hiyo huo ndio ushauri wangu kwa leo, na naamini kabisa kwamba utaweza kuwasaidieni nyinyi, na nimeongea kwenye context ya hiki ya kuchika mila na desturi. Wewe bwana uliyekula kiapo hapo mara ya mwisho hapa, nikikuuliza Wewe ni unatoka wapi na mila na desturi zako ni zipi? Unaweza kuzitaja? Wewe mheshimiwa, unaweza kuzitaja mila na desturi?
Ndio.
Sasa yule ambaye hatoki kwenu anaweza kuzifahamu? Asumi kwamba sasa amepangia kwenu, wewe anaweza kuzifahamu zile mila na desturi? Ndio maana sasa kunakuwa na umuhimu wa kukaa na wale wazee wawasaidie na wale viongozi wa dini wa Kiislamu au watu wanao wazee wale wanaofahamu zile ndio wasaidie. Kwa kweli kile kituo cha haki jumuishi kile cha Temeke kinafanya vizuri sana, kimeweka ukaribu sana mashehe wale, huwa wanaenda wanasaidia na wanafanya vizuri, na ndio maana migogoro inaenda vizuri. Leo utatuzi wa migogoro pale wanafanya vizuri kwenye masuala haya ya mirathi, masuala ya talaka, masuala ya ndoa na masuala ya wakfu, ndio hayo tu, sio mengineyo, sio mambo ya jinai. Sasa wenzangu, kuna sisi tunaotafasiri hizi sheria huku, si majaji, sio mahakama kuu na mahakama ya rufaa. Nadhani hiki kiapo kinatukumbusha pia sisi wote. Leo Mheshimiwa Jaji, wewe ulipokuwa na hapa pale, sijui na mimi nilikuwepo hata sikumbuki. Lakini mimi huwa nafuatilia, nikiona list anataka kuapisha majaji na watu wengine, mimi naangalia. Hata nilipokuwa sipo, mimi mwenyewe nikiwepo pale Ikulu nilikuwa naenda na hudhuria na mimi naangalia wanavyohapa. Na katika hawa walio wote, yaani sisi tunaoamua ndio tuna wajibu mkubwa sana wa kuzingatia hili, kwa sababu at the end of the day sisi ndio tunaenda kuapa kuamua. Hiki kitu tumekisahau kwa muda mrefu, sijui kwa nini. Yaani kwa hiyo ninyi mahakama za mwanzo mnalazimika kukaa na washauri katika mashauri yanayohusisha sheria za kimila au Kiislamu pale mahakama itakapoona kwa maslahi ya haki inalazimu kufanya hivyo, au pale mahakama itakapoombwa na mmojawapo wa wadau katika shauri husika. Sasa hapa ni kwamba mdawa mmoja ameomba hivyo, alafu mwingine naye aanze kupinga, alafu nao eti sustain hiyo objection. Hii itajua na vijui ndio hivi itajua, kwa sababu ndivyo sheria inavyoelekeza. Hapo nao utaanzisha sijui objection, naye tunakubaliana naye. Wewe sikiliza, hata wewe mwenyewe, kwani nani anakuzuia kuita shahidi wako aje wa mahakama aje atoe ushahidi pale? Unaweza kuita shahidi, anaitwa shahidi wa mahakama aje kusaidia kufanya wewe informed decision. Kwa hiyo mahakama za mwanzo mnalazimika kukaa na washauri wa mahakama kwenye mashauri yanayohusisha sheria za kimila au Kiislamu. Tunaelewana nini mheshimiwa? Ninyi mnaona ni watu wazuri. Washauri wa mahakama yaani assessors ni muhimu katika mashauri ya kimila na Kiislamu nchini Tanzania kwa kutoa utaalamu wa mila, desturi na sheria za dini ya Kiislamu ambazo huenda hakimu mhusika wa mahakama asiwe na ufahamu nazo kabisa, au akawa na ufahamu mdogo au hazifahamu kikamilifu. Alafu wengine nyinyi mnaonaga hata madrasa ya mlipokuwa wadogo. Sasa lakini Waislamu fanyeni juhudi mzifahamu hizo. Wakati fulani tunalazimika kusema hii kesi hii ngoja tuweke Waislamu wanajua vizuri zaidi, wanatusaidia. Halafu na unaenda pale na kumbe tu na jina la dokta hadi sheria mzifahamu. Yaani nini? Kwa hiyo wanasaidia kutoa hukumu za haki zinazozingatia mazingira ya kijamii na uhalali wa jambo fulani kwa mujibu wa imani ya Kiislamu au kwenye eneo hilo hapo la mila na desturi za wale watu. Vile vile wanasaidia ufahamu wa mwongozo wa sheria za Kiislamu hasa katika masuala ya ndoa, talaka na mirathi. Lakini hizo ni za Kiislamu, lakini pia na hata kama zingekuwa mila na desturi. Kuhusu mila na desturi, washauri wa mahakama wanasaidia kubainisha sheria za kimila zinazokubalika na zinazoendana na wakati wa jamii husika. Na vilevile wanaeleza ukweli wa jambo kulingana na jamii husika, hivyo kusaidia hakimu kufikia maamuzi ya haki. Washauri wa mahakama wanasaidia kuhakikisha kuwa taratibu za kimila au Kiislamu zimefuatwa, hivyo kuongeza imani kwa wananchi kwa mahakama. Kwa wale wengine mlikuwa mnafikiri kwamba hawa watu hawana, sivyo hivyo. Kuanzia leo badilikeni. Tunaelewana? Hii ni kwa mujibu wa kiapo chenu ninyi, sio mambo yangu mimi. Mimi wajibu wangu ilikuwa ni kuwakumbusha wote. Basi baada ya kusema hayo, nimeambia mnaendelea na mafunzo yenu. Zingatieni sana ambacho hawa viongozi wana na watoa mada hawa, si watoa wakufunzi wanawafanyia. Zingatieni ushauri mliopewa na Mheshimiwa Jaji kiongozi. Sisi na mafunzo tunachukulia kwa umuhimu mkubwa sana. Ndio maana hata mlipoanza tuliwaita na kuwaomba wenzetu wa viongozi wa dini waje wakae wazungumze. Na ndio maana unamuona Jaji Kiwelo, jaji wa mahakama ya rufani, ambaye ni mkuu wa kile chuo au taasisi ya mafunzo ya uongozi wa mahakama ya rufani, amekuwa naye wakati wote hapa. Wanachukulia hiki kitu serious. Ushauri wangu sasa ni kwamba hata kwenye hizi kozi ambazo mnaendelea kujiandaa, haya masuala ya sheria za Kiislamu na mila na desturi tuyazingatie. Nakumbuka ile Customary Law Declaration ya mwaka 1963, government laws, is it still surviving? Kuna mengine nayo, na hapo ndipo kuna umuhimu wa kuzitambua hizi sheria na mila za desturi tukazitambua. Wakati wa kuziapply tutakuwa tunaangalia hizi ni pertinent to natural justice and the constitution of the National Republic of Tanzania. Kwa hiyo tusizitumie au hazina neno hili, tunazitumia. Ninyi wana hata mkiwa hamna hela, ombeni, tutaangalia huku huku tuone namna gani mkafanya hiyo kazi. Alafu mahakama ya Tanzania yaani ni mojawapo ya taasisi ambazo ni tajiri sana kwa kuwa na brain, kuwa na watu wenye uwezo mkubwa sana wa kufanya research. Ndio maana tunafanya maamuzi ndani ya mahakama hii. Tuna wasomi wengine, maprofesa wengine, doctorals, ambao nguvu yao kubwa sana iko kwenye research, ndio capacity yao kubwa iko hapo. Hiki kitu hakiwezi kikatushinda. Na machifu mtakapokuwa mnaenda huko, anzeni na machifu ya yale maeneo. Wapo bado walichonyang'anya ni yale madaraka, lakini wapo wananchi wanatambua, wataongoza kwamba bwana, sisi ilikuwa ni hivi na hivi, labda pengine itakuwa ni njia labda ya kuandika maandiko mengine ya kuboresha zaidi hizi na kuintegrate hizi mila na desturi zetu katika sheria zetu. Simeshawaambia moja ya source ya law ni customs, alafu hizi customs nyingine zinafanana tu, unakuta ziko za Waruri na Waha zinafanana hivi. Makabila mengine haya kwanza wote unakuta nita walitoka kwenye Kiswahili hivi, wengi wetu hapa ni Wabantu. Mimi nilipata safari kama mwezi mmoja hivi nimekaa kule nyumbani kule kwa Masai, nikakuta wana mila na desturi nzuri zinazidi hata hizi sheria zetu sisi. Kwa mfano katika Wamasai mjane yuko so much protected. Alafu ukiangalia hapo tunaona nini? Hapo wengine mtu akifa tunategemea tu kwenda kumuondoa yule mjane tuizi zile mali. Nenda kwa Masai kama utaikuta. Adabu, nidhamu ile na nini. Kwa hiyo hii itatusaidia hata kutambua hizi sheria na kuziweka kwenye sheria zetu, tuziingize kwenye sheria za nini? Kwani hizi zilitoka wapi? Halafu mimi nilikuwa najiuliza, hata juzi nilisema, Hivi inakuwaje wazungu walipokuja huku walitambua hata umuhimu wa sheria zetu za mila na desturi zetu, walitambua umuhimu wa mila na desturi zetu wakazitungia sheria zinaitwa customary law. Leo sisi tunazipuuzaje? Na tena wakati ziko kwenye kiapo chetu. Yaani sisi tumekuwa hata kufuata tu jamaa wanachosema na sisi tunafuata. Mategemeo yetu sisi ni kwamba labda kama sisi tutakuwa wa kwanza kutambua hii kama wajibu wetu wa kutii kile kiapo, kile kutii kile kiapo. Tumekumbushwa several times na viongozi wetu wa kitaifa akiwemo na Rais Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jamani, muishini viapo, muishini viapo vyenu. Sasa kwa nini tumekuwa selective? Haya mengine tunayafuata, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano hatutaki. Kwa nini? Na kwa nini ninyi mumshangae mtu ambaye amevaa vizuri, amefunga, amehifadhi kilemba hapo? Kwa nini mnamshangaa? Alafu mkimuona sisi hamshangae. What is the difference between this, the nannies and this Islamic ladies? Mnadhani kuacha nywele hiki tu hivi ndio maendeleo? Kwa sababu nywele nyingine mnatoka hapa na kuta nyingine zinatoka kananing'inia hapa, alafu na akizungumza, yaani hizi ni mila nzuri, mmetuletea matatizo makubwa sana. Hivi mila zetu zinataka watu wavae namna gani? Kwa mfano, wanaume na wanawake, ndivyo tunavyovaa leo. Tunavyovaa hivi na reflect kitu gani katika hawa watu walioanzisha hizo style za mavazi? Maana yake ni nini? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ataendelea kuwabariki sana, kwa sababu naona nyinyi ni watu wema. Mpaka sasa sijaletewa changamoto yoyote kwamba hata mafunzo yanayoendelea wameonekana watu wana tabia ambazo sio nzuri. Mwendeni muishi hiki kiapo, mwendeni muishi hiki kiapo, lakini zaidi muwe mnaitwa waheshimiwa, lakini ninyi wenyewe muwe wa kwanza kuwaheshimu wengine, ili heshima ile iweze kuwa endelevu kwenu. Waheshimuni watu mnaenda kufanya nao kazi huko huko, kuanzia pale ofisini, lakini na ile jamii yote, iwe ni hawa watu wa mjini, hawa wanaoongeaongea Kiswahili na mambo mengine mengi, waheshimiwe. Wanaokuja mahakamani, ukishakuwa mkubwa huhitaji kujitutumua. Unajua, ukishakuwa mkubwa watu watajua tu kwamba huyu ni mkubwa. Wewe ndio unapaswa uwe mnyenyekevu sana, kwa sababu nakujua wewe ni mkubwa. Sasa ukiwa ni mtu wa kujipurusha na watu watakukimbia, nani atafanya kazi na wewe? Hata ukikuona hujafunga kishikizo vizuri, labda ndio umetoka uoshe mtu huko, watakuacha tu, na alafu utapambana hali yako mwenyewe. Kwa hiyo heshima haitokani na cheo, heshima inatokana na huduma unayoitoa kwa wananchi, na hasa kama mtoaji. Ninawakumbusha tena ninyi vijana wawili ambao mko siku ya ibara ya 25 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Heshima yetu inatokana na huduma tunazozitoa kwa wananchi. Watu wakishaona kwamba wewe unawahudumia vizuri, watakuheshimu, watakuheshimu. Hata wasipokuita mheshimiwa, lakini watafanya nini? Watakuwa watakuheshimiwa, watakuheshimu. Sio kila mtu anayekuita mheshimiwa kwamba anakuheshimu. Hata mimi nao hapa ukikutana nao ananiita mheshimiwa, lakini kiacha nao tu anasema huyu mzee anazeeka vibaya. Kwa hiyo akija mtu kwenye mahakama yako pale asipokuita mheshimiwa hakimu, wewe usitake offensive na yeye, usitake issue na yeye. Hey, sasa ibara ya 25 inatukumbusha uwajibikaji ambao Mheshimiwa Jaji Kiongozi pia aliwaambia alipokuwa anarejesha kwenye ile salamu. Ibara ndogo ya kwanza inasema kazi pekee ndiyo huzaa utajiri wa mali katika jamii, ndiyo chimbuko la ustawi wa wananchi na kipimo cha utu. Kazi hii ambayo mnaenda kuifanya hivi, ambapo pamoja na mengine umeambiwa weledi, professionalism na uadilifu na uwajibikaji. Mambo haya matatu.
Na kila mtu ana wajibu wa A, kushiriki kwa kujituma na kwa uaminifu katika kazi halali na ya uzalishaji mali. Inaweza ikawa ni kazi ya uzalishaji mali au kazi nyingine yoyote halali kama hizi za kwetu ambazo tunazo. B, kutimiza nidhamu ya kazi na kujitahidi kufikia malengo ya uzalishaji mali ya binafsi na yale malengo ya pamoja yanayotakiwa au yaliyowekwa na sheria. Na ninyi mengo mnaenda kutekeleza yote malengo yetu ni kwenye sheria, na sisi tunafanyia kazi sheria. Na sababu article 2 inasema hivi, bila ya kujali masharti ibara ndogo ya kwanza, hakutakuwepo na kazi ya shuruti katika Jamhuri ya Muungano. Hii kazi ya kuhukumu tuliyopewa sisi sio ya shuruti. Ndio maana tunataka muwajibike, mjitume ninyi wenyewe, muwe na nidhamu ya kazi, tufikie malengo. Sasa wazembe wale ndio tutajaribu kuwashurutisha kwa kuwashauri na kadhalika, lakini ikishindikana tutawajibisha kwa kushindwa kutekeleza wajibu wao, na tunayo sheria inatuongoza. Tuwajibishe, tutawapeleka kwenye kamati zile wajibike kwamba ameshindwa kutekeleza wajibu wake, kwa sababu sio kazi ya shuruti. Tumeomba sisi wenyewe, ni wajibu wetu. Ibara ndogo ya tatu inasema hivi, kwa madhumuni ya ibara hii na katika katiba hii kwa ujumla, ifahamike kwamba kazi yoyote haitahesabiwa kuwa ni kazi ya shuruti au kazi ya kikatili au ya kutweza endapo kazi hiyo kwa mujibu wa sheria ni D. Nimeruka yale mengine, nimeenda D. Kazi au huduma yoyote ambayo ni sehemu ya moja, majukumu ya kawaida ya kuhakikisha ustawi wa jamii. Hii sisi majukumu yetu haya. Mbili, ujenzi wa taifa wa lazima kwa mujibu wa sheria. Tatu, jitihada za taifa za kutumia uwezo wa kila mtu kufanya kazi kwa ajili ya kuimarisha jamii na uchumi wa taifa na kuhakikisha maendeleo na tija ya kitaifa. Ndio kazi zetu hizi hapa, sio za taifa. Kwa hiyo tunawahimiza Mheshimiwa, mwendeni muwajibike. Baada ya kusema hayo, ni kuwashukuruni tena na Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana.